Kwa hiyo hutuba yetu itoshe anwani kusema hadhi ya mwanamama katika jamii ya Kiislamu. Wake zetu tulionao ni tatizo, waume sisi tulioko ni tatizo. Mwanamke ana hadhi gani katika Uislamu? Dunia leo imekaa katika hali ya kuwatetea wanawake. Dunia leo imekuwa katika hali kila mwanamke katika kila kona ya dunia analalama kwamba Uislamu unatuonea, Uislamu hautupendi, Uislamu ni dini ya unyanyapaa katika kwetu sisi, hususan ni wanawake. Ni kweli Waislamu wanawake wameonewa? Katika Qur'an, kitabu ambacho kina sura 114, juzuu 30 kwa aya 6236, ukiingia uzuri ndani yake unakutana na surati Nisa, sura ambayo inagusa akhbari za wanawake, na hakuna sura ikaitwa surati Rajul, sura ya wanaume. Ni kifungu cha kwanza kwamba wanawake bado tukitafuta upendeleo wao ndio wamependelewa zaidi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hali ya kuwapembejea akina mama, kiongozi wa umma akatuambia, ayyuma mraat, mwanamke yeyote, matati wa zaujiha anha radhi, atayekufa mwanamke huyo ikiwa mme wake yuradhi naye. Mwanamama ameolewa na amejitahidi kufanya vizuri mbele ya mume wake kwa misingi ya Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, dakhalat aljanna. Kauli ya kinywa tohara cha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anatuambia dakhalat aljanna, mwanamke huyu ataingia peponi kwa utiifu mwanamama mbele ya mume wake. Research chache tuifanye hapa mwanzo wa hutuba. Wake zetu leo ni watiifu? Binti uliozesha leo ni mtiifu mbele ya mume wake? Yule ambaye wataraji kumwozesha baada ya wiki chache kutoka leo, umeshampa mafundisho ya ndoa? Rawahu Tirmizi wa Ibn Majah wal Hakim. Wa an Ummi Salama, ni mke wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ummi Salama anatuambia tena, idha sallat almar'atu khamsaha, pindi mwanamke atakavyoswali swala zake tano. Research ya mwanzo ianzie hapa, wake zetu sisi ni waswaliji? Anaswali kwa ajili ya Allah au anaswali kwa sababu tu anaogopa asiposwali utampa taraka? Wengine hawaswali kwa sababu sio sehemu ya nature yao, maumbile yao, anasema sisi hatujaumbwa kwa ajili ya kuswali, ila hali kumbe ndiyo formula yenyewe ambayo subhanahu wa ta'ala anasema ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduna, sikuumba mimi wanadamu na majini makhsus wanifanzie ibada mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Na wengine wanaswali kwa sababu tu wana mashaitani yale ya kupandisha, na mashaitani yao wamewaambia usiposwali nitakutia maradhi na utakufilia mbali. Kwa hiyo anaswali kwa sababu ya kutii amri ya kile kilichoweza kumpa amri. Idha sallat almar'atu khamsaha, pindi mwanamama atapotimiza swala zake tano kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wasamat shahraha, mwanamama huyu pia akafunga Ramadhani kwa min ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa hafidhat farjaha, na akahifadhi utupu wake, hakuzini. Kile ambacho ni sehemu ya amana alichopewa hakukitoa kwa mtu mwingine. Ile amana ambayo ametunukiwa naye Allah subhanahu wa ta'ala, amana hii hakuidhihirisha pahala pengine. Wa hafidhat farjaha, maana yake viungo vyake akavihifadhi vizuri. Wanamama leo wake zetu tunashuhudia namna ambavyo ni mke wa imamu kakaa barazani kichwa wazi, ni mke wa khatib aondoka zake yuko kichwa wazi, ni mke wa mu'min anakwenda katika daradara safari ya Kariakoo mabega yako wazi, open chest. Tustaraji kufikia pahara palipo pazuri, kwa sababu Qur'an inatuambia ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara.
Waquduha an-nas wal hijara alaiha malaikatun ghiradun shidadun la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, qu anfusakum, okoeni nafsi zenu, wa ahlikum, na nafsi za wale ambao wamo katika miliki zenu, ikiwa pamoja na mabinti zetu na wake zetu. Fanzeni nusura kwa kuwapa mawaidha, wafanyeni hali ya kuwaokoa kwa kuwaambia na kuwakanya na kuwasimamia kutokamana na adhabu ya moto, moto ambao subhanahu asema waquduha nnasu walhijar, kuni zake ni watu na mawe. Ndani ya moto huu malaika wapo. Ndani ya moto huu asema kuna malaika ambao ni wakali wenye experience ya kuadhibu. La yaasuna Allaha, malaika hawa hawana sifa ya kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Tukitizama hawana sifa ya kupokea corruption kwa maana ya rushwa. La yaasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun, wanatekeleza kwa namna walivyoamrishwa. Katika aya nyingine subhanahu anasema alaiha tis'atun ashara, katika huo moto wako malaika 19. Aya hizi wakati zinashuka, kafiri mmoja aitwa Abdul Ashaq akasema, ikiwa katika moto wa Jahannam wako malaika 19, mimi nitakuwa ni sponsor mzuri wa kujitolea, nitashika 8 na 8, manake 16, 19 toa 16, bado watatu. Nyinyi wenzangu mtashinda wale watatu? Alichoshindwa kufahamu, alaiha tis'atun ashara, katika huo moto kuna malaika 19, katika kila kikabati kimoja cha mtu mmoja wa motoni juu yake kuna malaika 19 wenye kumwadhibu mwanadamu mmoja. Sisi ikiwa leo ni wanandoa, familia zetu tunazisimamiaje katika maadili? Sisi leo ikiwa tunawezesha mabinti, mabinti zetu wako katika hali gani? Tuliwapa misingi au tulichotaraji ni kupata mahali kubwa kwa ajili ya kuozesha? Tulitizama uwezo wa mtu, cheo cha mtu, maarufu wa mtu? Tunatizama hili, mwanamke akiswali swala zake tano, akafunga Ramadhani yake, wahafidhat farjaha, jambo la tatu akahifadhi utupu wake. La nne asema wataati zaujaha, akafanya utiifu kwa mume wake. Mwanamke huyu akitenda matendo yake manne katika hali ya performance iliyo mzuri, qila laha, husema kuambiwa mwanamke huyu yauma alqiyama, siku ya Kiyama, idkhul aljanna min ayi abwabi shi'ti, au idkhul min ayi abwabi shi'ti aljanna, ingia katika mlango wowote wa pepo utakao. Ona, haya ni fursa hizi kwa kina mama, baada ya sisi kusimamia vizuri. Kila mmoja wetu arudi background, hali ya nyumba yako ulivyoiacha ikoje? Mke ulionaye leo yukoje? Na Uislamu unatutaka nini? Kinyume cha kusimamia, tumo tayari kwenda kuulizwa tulisimamia vipi misingi ya maadili tulionayo. Wanawake hawa hawakuanza kulalamika leo kwamba eti wameonewa. Tumalize hutuba ya mwanzo kwa kusema wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasemwa maneno, jaat imra'at ila nabii sallallahu alayhi wasallam, yuko mwanamke alikuja mbele za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qalat, yule mwanamama akasema, ya Rasulullah, ewe mtukufu wa daraja, ana wafidatu nisai, mimi ni mwakilishi wa wanawake, mimi niko hapa kama peke yangu, lakini mimi nimeagizwa na wanawake wenzi wangu. Tulikaa katika kabineti yetu na kujaji na kujadili masala yafuatayo ambayo twataka kuyawasilisha mbele yako. Mwanamama huyo asema, jambo la kwanza asema, ya Rasulullah, hadha aljihad, ewe kiongozi wa umma, twatambua hii ni jihad. Ikiwa jambo hili au kwa wakati huu ni wakati wa jihad, katabahu Allahu ala rijal, twajua kwamba hiyo jihadi subhana ameiandika juu ya wanaume. Sisi wanawake tumezuilika kwenda vitani, wazee watu wazima wamezuilika kwenda vitani, watoto wadogo wamezuilika kwenda katika makawanda ya vita.
Ikiwa miongoni mwao katika watu waliozuilika ni pamoja na sisi, fa in yusibu ajru, ikiwa waume zetu waliokwenda kule au hawa wanaume watauawa katika makawanda ya vita, watambua ajru, wanayo malipo watapata kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa watasibiwa na suala lolote katika madhila ya vitani, ima kujeruhiwa, twatambua wanayo malipo. Wa in kutilu, na ikiwa watauawa katika vita hivyo hawakurudi, kanu ahyaun inda rabbihim, sisi twajua kwamba wao wako hai mbele ya Mola wao, hata maana kwamba itakuwa hawajakufa. Ewe mtukufu wa daraja, wa nahnu maashira nisai, na sisi makundi ya kina mama, nakumu alaihim, tunawasimamia wao kama waume zetu, tumewaandalia wao, tumefunga mizigo yao wao kwenda katika mawanja ya vita, tumeandaa mavazi, tumeandaa mapanga yao, tumeandaa majamvia yao. Nakumu alaihim, wao sisi ndiyo tumefanya masimamizi ya kuwasimamia. Fama lana min dhalika ya Rasulallah, sisi kama akina mama wa Kiislamu tuna nini? Tunapata jambo gani mbele za Allah subhanahu wa ta'ala? Tunatamani na sisi kwenda vitani, lakini tumezuiliwa. Tumefanya maandalizi yaliyo bora kwa waume zetu. Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, mnong'ono huu ni mwingi na umeenea katika mitaa, lakini mimi ni kama mwakilishi nimeagizwa kuja kukuuliza, fama lana ya Rasulallah, sisi tuna malipo yapi? Tuna nini mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala? Majibu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akatoa maelezo kwa kumwambia yule mama, na sisi tumalize hutuba ya mwanzo. Akaambia, uballighni min lakiti minan nisai, nifikishie masala haya nitakayokuambia kwa wanawake wenzi wako. Anna ta'ati zawj, hakika ya taa kwa mume wako, kufanya utiifu mzuri kwa mume wako, wa i'tirafan bihaqihi, na kutekeleza yale ambayo ni sehemu ya haki ya mume wako. Ya'dil dhalik, inakuwa ni sawasawa malipo yake na yule ambaye kenda vitani. We mwanamama, kumhudumia vizuri mume wako, ukatekeleza haki zake, ukamsimamia kwa yale ambayo yapasayo, ya'dil dhalika, malipo utakayopata wewe kwa kumhudumia mume wako ni sawa na malipo atakayopata mwanaume ambaye yuko katika makawanda ya vita. Wake zetu leo haya hawayajui. Mabinti zetu leo tunaozesha kwa kutaraji mapesa mengi, kwa umaarufu wa mtu, kwa cheo cha mtu, kwa magari ya mtu, pasipo na kuzingatia dini. Mwisho wa siku anakwenda kuishi katika ndoa sio kwa misingi ya Uislamu. Migogoro ndani ya nyumba haikosekani, lakini kila mmoja anaipokea kwa kiasi gani? Leo mwanaume ana neno moja tu, cha neno cha, mwanamke tayari kashapokea charambe cha ng'ombe au nataka wapi? Kuonyesha maadili mwanamama alikosekana kupewa umwanzo wa ndoa yake. Kwa hiyo adil dhalik, hawa wanakuwa ni sawa sawa. Wa qalilun minkunna, na ni wachache katika nyie wanawake ambao mwaweza kutekeleza haya, ambayo nyie pia mnaweza kufanya toa kwa waume zenu, ili kutambua una mke aliye bora, ili kutambua mke wako ni bora. Zingatia maneno ya Imamu Ali karramallahu wajha, yapitishe katika mizani, igeukie na nyumba ulionayo na mke ulionayo. Na mwanamama pia ajipime kwa kauli ya Imamu Ali karramallahu wajha. Imamu Ali anatuambia sharru khisal arrijal, kuharibika kwa majumba mengi katika lifestyle yetu tulionayo. Majumba mengi hali na ustaarabu wa Kiislamu umepotea, shari zake zasababishwa na sisi wanaume. Umekwenda kuoa binti wa watu ni mswaliji, umekwenda kuoa katika nyumba ya imamu au ya shekhe, binti yumo katika maadili, lakini kijana hayumo katika maadili. Binti ametun Qur'an, binti ameweka Qur'an anasikiliza, mwanaume anaingia anaambia toa kelele zako. Tafanya hivyo mara ya kwanza, ya pili, ikitimiza mwezi, mwanamke naye anaanza kujenga mazoea kwamba Qur'ani ni kelele.
Wanaume sisi ndio ambao tumemaliza shughuli zetu mapema, twarudi nyumbani saa 5 usiku. Wanaume sisi ndio wa mwanzo kuanza kutoa majibu ya jeuri kwa wake zetu. Siku mwanamke naye akirudisha lile, unasema mke wangu hana adabu, hakufundishwa nidhamu iliyo bora. Kwa hiyo sharrul khisal arrijal, kuharibika kwa majumba mengi na ustaarabu na mifumo yetu tulionayo, ni sisi ndio ambao tumevuruga hali za majumba yetu. Imamu Ali akaendelea kutuambia khairu khisal an-nisa, na ubora wa majumba kutengemaa kupata nyumba iliyo bora ni kupata pia mwanamke aliye mwema. Ad-dunya mata'u wa khairu mata'uha al-mar'atu as-salih. Asema dunia ni starehe na ubora wa starehe ni kupata mwanamke aliye mwema. Nyumba ikiwa na mwanamke aliye mwema, twataraji itakuwa ni vizuri, hata kama una kidogo utapokelewa vizuri. Leo majumba yetu hayako hivi, hali zilivyotupiga leo, maisha ni magumu. Unaacha 5,000 unaambiwa babake ni niliembe, njoo hapa, rudi hapa. Hii takataka yako namwachia nani? Ale nani atabaki nani? Haya, shika mwenyewe, ondoka nayo. Ndio hali za majumba yetu. Na hivi twasema bali insanu ala nafsihi basira, kila mmoja anajua nafsini kwake hali ya mke wake ikoje. Wengine tumekuja msikitini lakini tunasubiliwa kudaiwa taraka katika majumba. Tulidaiwa na ukapewa nafasi kwa nusu saa, nenda kaswali, na ukirudi nataka taraka yangu utanipa. Ndio hali za majumba zetu namna zilipofikia. Kwa hiyo kutulizana kwa nyumba ni kupata mwanamke aliyemwema ambaye wewe kwako itakuwa ni sehemu ya faraja. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atumakinishe katika hotuba yetu ya mwanzo na kubadilisha hali za majumba zetu. Allahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidah وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. بارك الله لي ولكم.